Siku ya kumsikiliza Mungu, siku ya kusikiliza maneno kutoka mbinguni, siku ya kusikiliza hekima za Mungu. Karibu sana Isaya Kapagi TV, karibu sana Rungwe FM Radio .5, sauti ya ukweli. Tunapokwenda kulisikia neno letu la Mungu, neno la uzima la leo, andaa moyo wako, andaa masikio yako, andaa daftari lako, andika, maana ni maneno yenye pumzi ya Mungu. Mungu ametupa chakula leo, chakula kilicho hai, chakula chenye nguvu. Ujumbe wetu tena leo, Mungu bado anasema na sisi kwa mafumbo. Ujumbe wetu wa leo, kwa nini jogoo awike saa 9? Kwa nini jogoo awike saa 9? Mimi ningepiga makofi na kushangilia kwamba Mungu anakwenda kunifunulia siri zilizofichika. Kwa nini jogoo awike saa 9? Watu wa Mungu, Biblia hii ni mafumbo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni mafumbo yamefichwa hapo kwa ajili ya watu wenye hekima wapate kufunuliwa siri za ufalme wa Mungu. Kwa nini jogoo awike saa 9? Saa 9. Nimewahi kujiuliza swali hili miaka mingi, sikulipatia majibu, lakini namshukuru Mungu kwamba ametupa majibu. Kwa nini jogoo awike saa 9? Mapema sana nataka kila mtu ajue, dunia ijue, kila mtu afahamu, wanawake na wanaume, ujue kwamba Mungu anatuma malaika zake usiku na mchana, wakija kufanya huduma, wakituhudumia sisi viumbe vyake. Anawatuma makundi manne, mchana tofauti na usiku tofauti. Sasa ili kutulinda sisi watumishi wake tuliookoka. Sasa hao malaika wanakuja kutulinda sisi tuliookoka. Ndio maana ni vizuri uokoke. Unaposikiliza masomo mazito kama haya, ni vizuri uokoke, kwa sababu watu ambao hawajaokoka wanalindwa na mapepo mabaya, yana kwato kama za punda, ni mabaya, yana mapembe, yako uchi, hayajavaa nguo. Lakini sisi tuliookoka, Zaburi 34 mstari wa 7, malaika za Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Waebrania 1 mstari 14. Hao wote si roho watumwao, watumikao, wakitumwa kwa ajili yetu sisi tunaotazamia wokovu. Sasa ndugu zangu wapendwa, malaika wa Mungu wanatumwa kwetu sisi wanadamu kwa siku moja masaa au vipindi vinne. Kwa siku moja masaa 12 yamegawanywa, tunapata vipindi vinne. Kwa hiyo tunapoanza saa 12 asubuhi, malaika anakulinda mpaka saa 3, anaondoka, anakuja mwingine saa 3 mpaka saa 6, anaondoka, anakuja mwingine saa 6 mpaka saa 9, anaondoka, anakuja mwingine saa 9 mpaka saa 12 jioni, anaingia mwingine kwanza kukulinda kuanzia saa 12 tena hivyo hivyo mpaka saa 3, hivyo anaendelea. Hizi tunaita ni zamu nne ambazo malaika wa Mungu wanatumwa kutulinda usiku na mchana. Hebu piga kelele, sema malaika wanatulinda usiku na mchana. Safi sana. Sasa ndugu zangu, nataka niende mbele, tuna lisali moja tu la kuhubiri hapa. Nataka twende tuangalie kiini cha somo letu, kwa nini jogoo awike saa 9? Kwanza, neno la kwanza, neno kuwika lina maana gani? Kuwika ina maana kujitambulisha. Kuwika maana yake kujitambulisha. Jogoo anapowika anajitambulisha. Kuwika anapaza sauti. Jogoo anapopiga kelele ili saa 9, zamu ya 4. Kumbuka maneno hayo, saa 9, zamu ya 4. Jogoo anapowika anapaza sauti yake, anajitambulisha, anapiga kelele kuwajulisha watu wote, wanadamu wote.
Wanyama wote. Jogoo anapowika anawatambulisha watu wote, wanyama wote, nyoka wote na ndege wote, kwamba mimi, wadudu wote, sikieni, sikilizeni, ninawapa taarifa, sikia, sikia, niko hapa. Niko hapa. Kwani hujawahi kufikiria kwamba kuna honohono ana sauti kubwa tu, mbona hapigi kelele saa 9? Kuna korongo, kuna kware, kuna kanga, kuna ndege wengi tu, mbona hawapigi kelele saa 9 alfajiri? Saa 9 manake ni zamu ya 4. Sasa zamu ya 4, saa 9 mpaka saa 12. Jogoo anajitambulisha kuwa mimi niko hapa, mimi niko hapa. Halafu kama umemsikiliza vizuri, anapiga zile mbala kwanza, anapiga pwa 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 anajigamba pwa pwa pwa, ili mshituke, ili videgedege vingine vishtuke. Come on, pwa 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 pwa, mimi niko hapa, haleluya, amen. Tunamsikia jogoo na farasi yake, haleluya, amen. Bila uoga, jogoo haogopi ataibiwa usiku saa 9. Haogopi kuwa ni usiku. Hatishi na kiumbe chochote, hatishi na mwanaume, hatishi na yeyote. Jamani, si tunaifahamu saa 9 ni giza totoro, ni usiku. Haogopi binadamu yeyote, haogopi mwanaume yeyote, hata angekuwepo rais mtaa huo, jogoo anawika. Kumekucha, amina. Pwa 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 pwa, mimbabe mimbabe, hatishi jogoo, hatikishi na mtu, anapiga kelele. Hasemi watu wamelala, kuna watu wamechoka, wametoka kuomba, wamelala, anapiga kelele, haleluya, mimi ndimi Bwana. Amina. Hasemi watu wanaumwa huu mtaa, hii nyumba watu wanaumwa, haleluya, pwa pwa, amina. Hasemi kuna msiba, kuna jamaa wamefiwa mtaani hapa, haleluya, mimi niko hapa, pwa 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 pwa. Hatishi na yeyote. Hasemi mtoto amelala. Jamani, nilikuwa namnyonyesha mtoto amelala, jogoo hatishi na hicho. Anapiga kelele, anatoa taarifa dunia yote ijue kwamba yuko mbabe, zamu ya 4 ya poteza kokepeta, yuko mbabe, yuko mbabe, zamu ya 4. Anainuka sasa, anasimama sasa, dunia yote na ijue ya kwamba niko hapa. Dunia mnasikia? Ulimwengu wote mnasikia? Jogoo anapowika anatamba na kusema, anatoa taarifa na kusema, niko hapa, mimi ndiye. Sikiliza, Marekani anawika, Uingereza anawika, Ufaransa anawika. Sasa nimecheka kituko. Ufaransa bwana wangu. Sasa alikuwa huyo jogoo huyo aliyemfuga yuko karibu na mahakama. Sasa yule jogoo akaita, niko hapa. Amen. Mahakama akasema kamata jogoo hiyo. Fungie mahakamani. Kumbe jogoo ana sababu mpaka watu wanamfunga. Wangapi tunaenda pamoja wapendwa? Wangapi tunaenda pamoja kanisa? Jogoo saa 9 alfajiri ndio saa yake. Saa 9 anapogonga ko, yeah, anaitika, anapiga kelele. Ngoja nikupe mfano labda ili unielewe vizuri.
Unajua watu wa kijijini na nyie mnataka tuongee mpaka ndani ndio nacheka. Ngoja nikuchekeshe. Simba, watu wengi hawajafahamu, yule simba anaponguruma, sio kwamba ana njaa, sio kwamba anataka ale nyama. Simba anaponguruma kwenye msitu, unajua maana yake nini? Huwa kuna mipaka yao. Simba wanaweka vitu vyao kwenye mipaka porini, kwamba hapa ndio mwisho, hakuna simba dume nyingine. Unajua simba huwa anaishi kifamilia kama mfalme. Simba anaishi kifamilia, ana mke wake na watoto na watoto na watoto na watoto. Kwa hiyo kwenye himaya yake ile haruhusiwi simba dume mwingine kupita, atakatwa, atapigwa mpaka afe. Kwa hiyo simba anaponguruma sio anataka nyama, anaunguruma kusema mimi ndiye mfalme wa pori hii, asipite mtu hapa. Misingi inatikisika, yuko mwanaume. Kwa hiyo kama kuna kijanaume kingine kilikuwa kinapita mtaa wa sita, kinajua liko dume mtaa huu. Ndivyo alivyo jogoo. Jogoo anapowika, anawika, anatangaza ya kwamba saa 9 imefika, hakuna mwanaume mwingine anayeweza kutamba katika dunia hii. Hakuna mwingine anayeweza kupiga kelele, si kongoro, si hondohondo, si kware, si chochote. Mimi ndio mbabe jogoo. Kumekucha! Amina. Mpe makofi Bwana. Ngoja nikwambie, twende vizuri. Unajua jogoo ni ndege, ni mfano wa tai. Jogoo ni ndege, ni mfano wa tai. Kule mbinguni, ngoja nikuhakikishie ya kwamba kuna sura za makerubi, ziko sura 4. Sura ya kwanza ni ya simba. Hiyo sura ya simba duniani inamwakilisha Yesu katika kitabu cha Mathayo, simba wa kabila la Yuda. Unaona, hao makerubi wana sura 4. Hizo sura 4 zote zinamsema Yesu. Sura ya simba inamwakilisha Yesu katika kitabu cha Mathayo kwamba ni simba mfalme wa Wayahudi. Lakini sura ya pili, sura ya mwanadamu katika Luka, kitabu cha Luka kinamwakilisha Yesu duniani kama mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale makerubi wana sura nyingine, sura ya ndama. Ni kitabu cha Marko kinamwakilisha Yesu duniani kupitia kitabu cha Marko kama ndama. Ndama ni yule mnyama anayelima sana, anayelima mashamba sana. Yesu akatoka hapa, akatoka Yerusalemu, akaenda kufanya kazi Yeriko, akatoka hapa, akaenda pale. Ndiyo maana yake kwamba Yesu anafananishwa na ndama, inamwakilisha duniani kama kitabu katika kitabu cha Marko. Katika kitabu cha Yohana, Yesu anawakilishwa na yule kerubi mwenye sura ya tai, ndege. Kwa hiyo Yesu, ayayaya, ndio maana tunaimba nikufananishe na nini Bwana? Wewe ufananishwe, nikulinganishe na nini Jehova? Kumbe wewe ulinganishwe na chochote, unaweza kumlinganisha kwa chochote. Kwa hiyo Yesu, usishangae nikasema leo ndiyo jogoo anawika saa 9 asubuhi kunapokucha. Piga kofi moja mbele za Bwana. Yesu katika kitabu cha Yohana anawakilishwa kama tai. Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi, sikiliza kwa makini, akawaambia, tazama, ninyi nyote mtachukiza kwa ajili yangu. Usiku huu wote mtachukizwa kwa ajili yangu. Si unajua tuko kwenye Kwaresima sasa, maandalizi ya Pasaka. Sasa Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawaambia ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu. Petro akasema, mimi hapana, sitachukizwa wala sitakuacha. Ikinibidi kufa, nitakufa pamoja nawe. Petro anaonyesha upendo kwa Mungu kama warokole tunavyoonyesha upendo tunapookoka kwa Mungu, tunapoonyesha tunavyo Wakristo, tunavyoonyesha upendo kwa Yesu pale tunapopitia mambo mazuri, mambo mazuri yanapoenda, tunaonyesha upendo na kusema Yesu, niko tayari kufa pamoja na wewe. Ndivyo Petro alivyosema. Yesu akamwambia Petro, amini amini nakwambia, amini manake kweli kweli nakwambia, usiku huu kabla jogoo hajawika utakuwa umenikana mara tatu. Kiswahili Petro, yani kabla zamu ya nne haijaanza utakuwa umenikana mara tatu. Utakuwa umenikana mara tatu. Tunayapata hayo katika Mathayo 26:31 mpaka 35. Lakini ndugu zangu wapendwa, tunaona usiku ule mzito, usiku wa mateso makubwa ya kutisha. Mateso yakamwanza sasa, wameshamkamata Yesu, yakaanza mateso kwa Kristo Yesu, ambaye Petro alisema sitakukana kamwe. Hapa Yesu, mimi nitakuwa na wewe wala sikuachi. Mateso yakaanza kwa Bwana Yesu, wakaanza kumuumiza Yesu usiku ule, maumivu makali. Usiku wote Yesu akawa wanamtesa, wanamng'ang'ania, wanampiga. Wanafunzi wote walikimbia. Mathayo 26 mstari wa 56. Wanafunzi wote walikimbia, walimwacha Yesu, lakini Petro alijitahidi, alivumilia peke yake. Lakini alipoona yale mateso, alimchungulia Yesu anavyoteseka, jinsi magumu, jinsi anavyompata Yesu. Petro taratibu imani ikawa inaondoka. Si wote tunafahamu, wote tunajua Yesu alikamata usiku, wote tunajua hilo. Kwa nini Yesu alikamata usiku? Kwa nini? Kulikuwa na sababu ya kumkamata Yesu usiku. Kwa nini wamkamate Yesu usiku? Usiku ni usiku wa giza, wafalme wa giza ndipo wanapofanya kazi. Kwa hiyo walipomkamata Yesu usiku, walitaka utendaji kazi wa kipepo ufanye kazi kikamilifu. Sasa ndugu zangu wapendwa, usiku nataka tujue dunia yote kwamba ndiko kuliko na uchafu wote usiku, ndiko kuliko na usodoma wote usiku, ndiko wanaume wanajiuza kwa wanaume wenzao usiku. Usiku ndiko kuna kuibiana wake za watu wanaibiwa usiku, mabinti wanafanyia uchafu usiku, vijana wanafanyia uchafu usiku. Ndio usiku ndiko kuna matatizo mazito. Ndio maana walimkamata Yesu usiku. Nataka nikwambie, usiku kuanzia saa 2 hivi, saa 1 kuendelea, wachawi hawa mapepo ndio yanaanza kufanya kazi. Mapepo ya kawaida ya ngazi za chini ndio yanaanza kufanya kazi duniani. Yanafanya kazi kwanza kuzunguka huku na kule, mabarabarani, kufanya hivi na vile. Mapepo ya kawaida, wachawi wa kawaida, kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, wachawi wadogo wadogo hawa ndio wanafanya kazi zao. Oh, inapofika saa 8 kuelekea saa 9, sikiliza kwa makini, ndipo yanatumwa mapepo yote kutoka anga la pili lile. Wafalme wenye mamlaka wanashuka na wenyewe hapa duniani na kule chini, ili kushindana, ili kupanga mipango ya kuweza kuidhibiti dunia, kuleta ajali, kusababisha matatizo duniani. Ndio yanashuka mapepo mengi, yale yenye nguvu, vikao vizito vya kuleta ajali vinafanyika saa 8 usiku. Mapepo yote, nguvu za giza zile za hali ya juu, malkia wa anga, malkia wa mbingu, mapepo yote duniani yanakusanyana ili kupanga vikao vya kuiharibu dunia. Na ndiyo maana Yesu akawaambia wanafunzi, twendeni katika Mathayo 26:40, twendeni tukaombe, twendeni tukaombe. Walipokuwa naomba sasa, wale jamaa walilala usingizi, mitume walilala usingizi, Petro, Yakobo na Yohana walilala usingizi. Wao nafikiri walikuwa wanalala usingizi bure? Lile lilikuwa ni nguvu za kichawi, nguvu za kuzimu. Mapepo yalikuwa yamejipanga sasa kumtesa Yesu, yalikuwa yamejiandaa kutokomeza Ukristo, kutokomeza wokovu alioleta Yesu. Wakawa sasa wanalala usingizi, wanalala, wanaamshwa mara ya kwanza, wanalala usingizi. Yesu anawaamsha, jamani, amkeni, mpaka wanaenda kumkamata Yesu. Wanafunzi usingizi bado upo, wana usingizi, usingizi tu. Hayo yote Petro alikuwa anayaona, Vile Yesu ananyanyaswa, vile Yesu anateswa, vile mapepo yalivyokuwa yanamtesa Yesu. Lakini alimwona Yesu anavyovuliwa nguo, alimwona Yesu alivyokuwa anapigwa, alimwona Yesu alivyokuwa anateswa vibaya. Katika Mathayo mlango ule wa 57 utaona, tusome hapo Mathayo 57 mstari wa 57 na kuendelea mpaka mstari wa 31. Biblia inasema ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praetorio, kwenye chumba cha kutesa hicho, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate, wakautoa ule mwanzi, wakampiga piga kichwani. Petro anaona mambo haya yote. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Petro anaona hayo yote. Petro anaona hayo yote, akamkana mara ya kwanza. 26 mstari wa 73 mpaka 75. Petro alipoona imeshindikana, yale mateso ni makali, alimkana Yesu akasema simjui kabisa mtu. Akaapa na kiapo kabisa, akasema naapa simjui mtu huyo, sijui hata atokako. Aliapa Petro kwamba hamjui Yesu atokako. Alikuwa pamoja naye. Wewe alifanya muujiza wa samaki kuleta shekeri. Alifanya Yesu miujiza mingi ya kuleta mikate mitano na samaki wawili, watu 5,000 wakala. Lakini Petro alikataa, akasema hakika simjui mtu. Anakula kiapo, anasema simjui mtu huyu, mimi simfahamu Yesu hata siku moja. Petro, ulikuwa ni usiku wa mateso, ulikuwa ni usiku mgumu, yalikuwa ni mateso mazito. Petro aliona uchungu mzito anaotendwa Yesu, aliona machungu anayofanyiwa Yesu, mapigo anayopigwa Yesu, damu zinavyotoka. Petro akasema kama wokovu ndivyo ulivyo hivi, mbona mimi nilifikiri wokovu ni rahisi? Mbona mimi nilifikiri wokovu ni mwepesi? Kumbe Yesu anateswa namna hiyo, kumbe Yesu anaumizwa namna hiyo. Petro akakata tamaa, Petro akavunjika moyo. Petro akasema hii kazi sitaweza kuendelea nayo. Petro akasema hapana, hapana, mimi nilifikiri nitaingia mbinguni rahisi rahisi. Sasa wanampiga Bwana wangu aliyefanya miujiza mikubwa namna hiyo, aliyefufua wafu, aliyeponya viwete na vipofu. Nani ambaye ataweza kuvumilia haya? Petro alikata tamaa. Petro alivunjika moyo. Petro akasema simjui mtu wala simjui atokako wala sikuwa pamoja naye. Ya jogoo akawika. Jogoo alipowika, Petro akamwangalia Yesu, akakumbuka Yesu alimwambia Petro, utakuwa umenikwisha nikana mara tatu atakapowika jimbi. Petro alilia machozi. Petro alilia machozi, alilia machozi, akamwambia Bwana Yesu nisamehe. Sikuwa najua kwamba kuna mapito ya namna hiyo. Sikuwa najua kwamba utapitia shida ngumu kama hii. Petro alilia machozi. Petro aliumia moyo, akamgeukia Yesu. Yesu na akamgeukia katika machozi na huzuni na uchungu ndani ya moyo wake. Mungu alimpa neema Petro. Mungu alimpa subira Petro. Mungu alimpa ustahimilivu Petro katika jina la Yesu. Naongea na wewe unayenisikiliza katika Radio Rungwe FM. Naongea na wewe unayenisikiliza katika Isaya Kapagi TV. Haya ni mafumbo tumafumbiwa. Naongea na wewe unayesikia sauti hii hapo ulipo. Naongea na wewe ambaye umetega sikio lako unasikiliza injili ya nyakati za mwisho hii hapa. Unasikiliza maneno, umemkana Mungu kwa matendo yako, humtaki Yesu tena, humtaki Yesu tena. Naongea na wewe unasikiliza pale nyumbani, Umetega sikio, umemkana Yesu kwa matendo yako. Unafanya dhambi, umemkana Yesu kwa matendo yako. Unasema nini? Unasema kisa hajaniponya kansa. Unasema Yesu hajaniponya kansa. Vile vile kama Petro alivyomkana Yesu baada ya kuona mateso, na wewe umemkana Yesu. Unasema Yesu, simtaki Yesu tena. Nilihubiriwa, nilimpenda, alikuwa anafanya mambo mazuri kwangu, alikuwa ananibariki, lakini kansa hii madaktari wamesema unakufa na Yesu haniponyi. Sasa umemwacha Yesu kwa sababu bado kansa inaendelea. Naongea na wewe ambaye ni kilema, umemwacha Yesu. Unasema kwa nini Yesu amenifanya niwe kilema? Nilikuwa na miguu yangu yote miwili, lakini leo Yesu ameniacha, nimekatwa miguu. Nilikuwa naendesha bodaboda ili nitafute pesa kwa ajili ya kula na familia yangu, lakini Yesu ameniacha. Mbona nilikuwa natoa sadaka na zaka, mbona Yesu ameniacha? Naongea na wewe ambaye maini yako yameoza pale ulipo. Madaktari wamesema maini yako yameoza, sasa umekata tamaa, hutaki tena habari za Yesu. Hata leo unasikiliza redio unatamani uzime, naomba usizime tafadhali. Umemwacha Yesu kwa sababu wamekwambia ini lako limeoza, tunaenda kukata ini lako. Unasema Yesu yuko wapi? Unasema Yesu yuko wapi? Mbona Yesu ameponya wengi? Mbona Yesu ametakasa wengi? Yuko wapi huyo Yesu? Kichwa kinanisumbua. Ni mwaka wa 3 sasa, ni mwaka wa 5 sasa. Oh, unasema Yesu, mbona hujanifanyia muujiza? Umeamua kumzira, umeamua kuachana naye, umeamua kuachana naye. Ulikuwa usikilizi nyimbo za dance, sasa unasikiliza nyimbo za dance. Unasema kwa sababu gani? Mbona hujaniponya koo? Na wewe ni Mungu, na wewe ni Mungu anayeponya. Mbona koo langu lina kansa? Na wewe Yesu, nimesikia unaponya wengi, mbona hujaniponya? Mbona hujaniponya koo? Mbona nina uvimbe tumboni? Yesu hujaniponya. Yesu, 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 Yesu. Haya, nilikuwa na mume mzuri, huyu mume wangu umemchukua Yesu. Wanawake wengine wamemchukua, wanalala naye, ameniachia watoto. Sasa nikupendee nini Yesu wakati mume wangu ameondoka? Na wewe ni Mungu ambaye unafanya miujiza, sioni unachonitendea Yesu. Naona mabaya tu, mume wangu amechukuliwa na lala njaa. Oh, wamechukua mke wangu, hayuko tena. Yesu, nimeomba miaka 3, 4, 5, umenyamaza kimya. Mke wangu arudi, mume wangu arudi. Ayayayaya. Sasa na mimi naamua, unafanya kisasi, na mimi naamua sitamtumikia, sikupendi tena Yesu, sikutaki tena Yesu, sitaki hata kusikiliza injili tena. Mbona wewe ni Mungu wa vitu, muumba wa vitu vyote, mbona umeua watoto wangu? Nilikuwa namtegemea yule mtoto, alikuwa Marekani, alikuwa Uingereza, naye umemchukua, amekufa. Wewe Yesu wa namna gani? Kama ni kwenye misiba ya watu kwenda kuwahani nimeenda, kama ni kutoa sadaka nimetoa, kama ni kuwasaidia wajane nimewasaidia. Wewe ulishindwa nini kumzuia mwanangu asife? Yesu, mimi sina haja na wewe. Sitaki tena mimi urokole, sitaki tena. Unamkana Yesu kama Petro. Unasema kwa kuwa mume wangu amekufa, simtaki Yesu tena. Mke wangu amekufa, nilifikiri nitaishi na mke wangu muda mrefu, amekufa, mimi simtaki Yesu tena. Unaamua sasa kukaa nyumbani, unaamua sasa kuishi kivyako vyako. Ndio, baba yangu amekufa, nilikuwa nampenda Yesu, kwa nini umemchukua tena? Alikuwa bado tunamhitaji atusomeshe, atupe chakula. Leo tunaishi maisha magumu. Kwa nini umemwondoa baba yetu Yesu? Kwa nini umemwondoa baba yetu Mungu? Haya, sasa unamkana Yesu kama Petro. Unasema sihitaji tena wokovu. Unamkana Yesu kama Petro. Unasema nimefukuzwa kazi, nilikuwa nafanya kazi, ndipo nilipokuwa natolea zaka.
na michango ya Injili, lakini leo nimefukuzwa kazi, sasa nitatoa sadaka kitu gani? Hebu kumbuka, nimeomba Yesu mwaka wa 3, wa 4, wa 5, nikikuomba unipe kazi, lakini hiyo kazi haiko. Je, uko wapi Mungu? Je, Yesu umelala kwa ajili yangu? Yesu, ninauliza wewe si Mungu, umeniacha? Unalia, unasema acha niache wokovu, acha nizini tu. Kuna watu wanazini mitaani walikuwa wameokoka, si kwamba wametaka kuzini, ni kwa sababu majibu yao yamechelewa, ni kwa sababu ya ugumu, uchungu, ni kwa sababu ya mateso, wameamua kufanya zinaa. Nikatulize mawazo, mke wangu amekufa na Yesu anipi mwingine, mume wangu amekufa na Yesu anipi mwingine, naenda kutafuta wa kunipozesha moyo. Ondokeni na maandiko yeye na kusema usizini. Ayayayayayaya, hali ni mbaya. Unasema Yesu umenitesa, Yesu umeniachia magonjwa ya virusi vya ukimwi. Mume wangu ndiye aliyekuwa anatoka nje ya ndoa, mimi nilikuwa sitoki nje ya ndoa, lakini kinyume chake mimi nimepata ukimwi. Nimeenda kupima, nimekuta nina ukimwi mwilini mwangu. Mimi nilikuwa mwaminifu kuimba kwaya usiku na mchana, naacha kazi zangu, naenda kanisani kwenye mazoezi. Leo umenipachika ukimwi, nimezunguka kwa wachungaji wote. Yesu hutaki kuniponya, Yesu hutaki kuniponya. Sasa basi, na wokovu na Ukristo mimi sitaki. Leteni Pepe Kalle tucheze, lete bongo mbe, bongo flava tucheze. Haya, unamkana Yesu dada yangu, unamkana Yesu kwa sababu maisha ni magumu, maisha ni magumu. Tangu umestaafu kazi, naongea na wewe, tangu umestaafu kazi zaka ulikuwa unatoa, lakini tangu umestaafu kazi, maisha yamekuwa ni machungu, maisha yamekuwa ni mabaya, maisha yamechanganya. Unatemewa mate kama Yesu alivyokuwa anatema mate. Oh, unavuliwa nguo aibu unapopita mtaani kuomba pesa ya chakula. Unaona haya mfano wa Yesu alivyokuwa amevuliwa nguo zake. Haya ya mateso haya, unasema mateso haya, kwa nini Mungu? Kwani Mungu yuko wapi? Mbona ni mwenye nguvu? Mbona ni mwenye uwezo? Mbona ni Mungu namuomba? Mbona ni Mungu namuita? Yuko wapi katika majaribu yangu? Rimando. Petro alilia machozi. Sikiliza, Petro alilia machozi. Kanisa nisikilize, Petro alilia machozi alipomuona Yesu anavyoteswa, anavyoumizwa. Petro akili iliingia ndani yake. Petro ufahamu wake ukapata akili kandorobobo, akafahamu ya kuwa njia ya kupaona mahali patakatifu mbinguni ni kwa mateso, ni kwa kukosa pesa, ni kwa kudharauliwa wakati mwingine, ni kwa kukosa mahitaji fulani fulani. Petro akili yake ikapata akili, akafahamu ya kwamba imetupata kuingia mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi, karobosh, na akajua ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio wanaouteka. Petro pale pale ndipo akaelewa, ndipo akajua ya kwamba aha, kumbe hapa inabidi kupambana tu, kumbe hapa inabidi kupambana tu mpaka niingie mbinguni. Ndipo akajua anayefanya haya mambo si Mungu, anayemtesa huyu Yesu sio Mungu. Akajua shetani ndiye anayemtesa Yesu. Ndio maana Petro alilia kwa uchungu, akamwangalia Yesu kandoro, akampenda tena, akampenda tena, kandoropo, akampenda Tena akachagua ile njia, akasema hii ndio njia na mimi nimechagua Petro, lazima nipite hapa, ni lazima nipite hapa. Naongea na dunia ni mando, naongea na ulimwengu nao nisikia leo. Ngoja nikwambie, shetani, hata Mungu anasema ni kwa nini nilimuumba kiumbe kama Ibilisi shetani anaumia. Mungu anajuta. Nikupe mfano, natoa mfano tu, pale alipo rais wetu wa nchi na makamu wa rais au na waziri mkuu. Sasa wale wanajua siri zote za nchi, makamu wa rais na waziri mkuu. Sasa mmojawapo, natoa mfano, nasema mmojawapo aseme ninakuasi rais au waziri mkuu au makamu wa rais, unafikiri itakuwaje? Anasema ninakuasi, naenda sasa kuanzisha na mimi chama cha kwangu. Ana siri kiasi gani? Anajua siri za nchi kiasi gani? Anafahamu mambo ya siri, mambo mangapi? Anajua mambo mengi. Ndivyo alivyo Ibilisi shetani. Ibilisi shetani alipoumbwa na Mungu alikuwa kerubi afunikaye yanda, alikuwa anaketi mbele ya uwepo wa Mungu, alikuwa anajua siri za Mungu, alikuwa anajua uwezo wa Mungu, alikuwa anajua uumbaji wa Mungu. Alikuwepo wakati Mungu anazifanya hizi mbingu, alikuwepo katika zile mbingu za kwanza, walikuwa pamoja. Anajua mambo mengi, anajua nguvu nyingi za Mungu. Hivyo shetani anampinga Mungu sasa, anampinga Mungu. Akaenda kwa Adamu na Eva akampinga Mungu, akasema Mungu sivyo ndivyo alivyosema ya kwamba msile matunda ya mti huu wa pembeni. Hapana, kuleni mti huu ili mfanane na yeye. Alikuwa anapingana na Mungu. Nataka niambie dunia leo ya kwamba mpaka sasa hivi shetani bado anapingana na Mungu. Hapingani na wewe tu, bado anapingana na Mungu, anapingana na dunia, anapingana na ulimwengu wote, ili aumeze, ili auteke, na amefanikiwa. Amewateka wengi, amewadanganya wengi, amewapeleka kuzimu, jehanamu ya moto wengi, rapo sakata. Lakini kwa jina lile lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tumepewa mamlaka nyingine ya kuweza kumshinda shetani. Ngoja nikwambie, tungali bado tunaishi katika dunia hii, tumepewa mamlaka ya kumtisha shetani, ya kuangusha kazi zake. Tunaweza kumtisha na akatuacha akapotea, akakimbia mbali nasi katika jina la Yesu. Ndugu zangu, Mungu naye anajuta, kwa nini nilimfanya shetani? Petro akajua kumbe ilikuwa si Mungu, alijua kumbe ni shetani. Alifanya mbinu ya kumdanganya Adamu na Eva. Sasa kuingia mbinguni imekuwa ni njia nyembamba, imekuwa ni uchungu kuingia mbinguni. Ndugu yangu Petro akafahamu hayo, akafahamu, akakumbuka. Alipokumbuka akaamua, akasema sasa ninaamua liwalo na liwe, mimi naendelea mbele. Dunia nataka niwaambie, tusimwogope shetani. Hana mbingu ya kutupeleka, anayo jehanamu ya moto ya kuwatesa wanadamu. Tusimsikilize shetani, tumsikilize Yesu pamoja na mbwembwe zake, pamoja na vitisho vyake. Twendeni na Yesu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye anaitesa dunia usiku na mchana. Nataka nikwambie, shetani ndiye anayekuumiza. Amekutwika madeni kandorobo, amekutwika msalaba wa madeni kama alivyomtwika Yesu msalaba mzito kwa ajili ya ulimwengu. Na wewe Yesu alishapita, alimaliza kazi, na wewe umetwishwa msalaba wa madeni ili uanguke ushindwe. Yesu alianguka mara ya kwanza akainuka, mara ya Pili akainuka, mara ya tatu na msalaba akainuka. Wanawake wa Yerusalemu akamlilia Yesu, akamwambia, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu. Manake nini? Beba msalaba wa madeni mpaka umalize. Ukianguka na madeni, inuka kwa jina la Bwana. Ukianguka tena mara ya pili, inuka kwa jina la Bwana. Ukianguka mara ya tatu, inuka kwa jina la Bwana. Wote tumepita kwenye madeni, wote tumepita kwenye madeni, wote tumepita kwenye madeni. Huo ni msalaba wako. Beba msalaba mpaka Golgotha, beba msalaba mpaka Golgotha. Wako watu wanaodaiwa madeni, utawaambia habari ya ushindi uliopata kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu, kupitia jina la Yesu. Ndio, shetani ndiye anayekuletea magonjwa uliyo nayo. Wewe unasema Mungu ndiye ameleta magonjwa niliyo nayo, ndiye aliyeua mke wangu, ndiye aliyeua mume wangu, ndiye aliyeua watoto wangu. Hapana, naongea kwa herufi kubwa, hapana. Yesu siye anayekutesa, anayekutesa ni ibilisi shetani, anayekutesa ni ibilisi shetani. Sasa nataka nikwambie, rudi kama Petro alivyorudi. Jogoo, Yesu Kristo analia zamu ya 4 saa 9 asubuhi, analia anasema, niko hapa mimi mmoja peke yake ambaye ni mwokozi wa ulimwengu, ambaye ni mwokozi wa ulimwengu. Wagonjwa wote ninapiga kelele rapa pa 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 pa. Yesu peke yake ndiye mwenye upendo. Achana na ibilisi shetani, achana na mapepo. Yesu peke yake ndiye mwenye amani tele tena ya kuweza kukupa amani hata kama unapita kwenye hali ngumu. Ni Yesu peke yake kwa jina la Bwana. Ni Yesu peke yake kwa jina la Bwana. Ni Yesu peke yake kwa jina la Bwana. Ndugu zangu, nataka nikwambie, unapenda nikwambie, unapenda nikwambie, ninakwambia mapepo yanafanya kazi kuanzia saa 1, saa 3, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Hapo ndipo mapepo yanafanya kazi kwa nguvu. Hapo ndipo mapepo yanafurukuta kuwatesa wanadamu, kuwaumiza wanadamu. Wakati mapepo yale yenye nguvu kiwango cha juu yakianza saa 8 ile katikati usiku wa manane, ndio yamefanya kazi zao, yamepanga mipango yao ya kwamba sasa tutatekeleza unyama huu, tutatekeleza unyama huu, tutatekeleza unyama huu, tutafanya hili na lile, tutafanya hili na lile, tutaua barabara ya Morogoro Road, tutaua barabara fulani ya Arusha. Wakati yamepanga mapepo, yamejipanga na kusema sisi ndio tunaikamata dunia. Zamu ya tatu ile ambayo ni saa 8, wamepanga mikakati yao yote. Nataka nikwambie, ndio maana jogoo anawika saa 9, zamu ya 4 anasema wewe unakumbuka nimekuambia zamu ya 4 ndipo ambapo walipomsulubisha tangu ule usiku na mchana wote, walimuweka tangu saa 6, alikuwa pale msalabani juu ya msalaba. Ya mapepo walipigana naye, nguvu za giza walipigana naye dunia nzima, mpaka wakaleta giza pale Golgotha. Mapepo yalifunika giza, hata jua lilikuwa halionekani. Nasema hivi, hata kama una matatizo mazito kiasi gani, hata kana kwamba huwezi kutembea au huoni, ya. Hata kama una shida kiasi gani, una madeni kiasi kwamba unalia huoni mahali pa kutokea, ni giza la mapepo. Nataka nikwambie, saa 9 zamu ya 4, saa 9 zamu ya 4, saa 9 Yesu akasema niliutoa tena ninautoa. Akasema imekwisha. Akasema imekwisha. Nani alimzuia? Nani alimzuia? Hakuna aliyemzuia. Yesu akashinda. Nataka nikwambie zamu ya 4, piga kelele, zamu ya 4. Haleluya, haleluya. Zamu ya 4, Petro na Yakobo walikuwa wanaenda hekaluni, inaitwa saa 9, inaitwa zamu ya 4. Yesu alimtembeza kiwete, kata kiwete kutembea kwa jina la Bwana. Kila mtu ana zamu yake, kila mtu ana wakati wake. Zamu ya 4, kiwete alitembea. Petro Sina nikupacho, ila kwa jina la Yesu simama uende. Alitembea hakutembea, alitembea hakutembea. Na wewe utatembea kwa jina la Yesu, na wewe utaona kwa jina la Yesu, na wewe utakimbia kwa jina la Yesu, na wewe utalipa madeni kwa jina la Yesu, na wewe utaolewa kwa jina la Yesu, na wewe utaoa kwa jina la Yesu, na wewe utanunua pikipiki kwa jina la Yesu, na wewe utajenga kwa jina la Yesu, na wewe utalipa kodi kwa jina la Yesu. Ya. Bwana Yesu asifiwe. Saa 3 jogoo aliwika, saa 9 jogoo aliwika, zamu ya 4 yepepepepepepepe, zamu ya 4, nasema zamu ya 4, saa 9 jogoo aliwika. Mariamu na Mariamu wa Magdalena, Mariamu wa pili na Mariamu wa Magdalena, baada ya kumzika kaburini Ijumaa jioni, alfajiri, Biblia inasema katika Marko ya kwamba alfajiri na mapema, Marko 16 mstari wa 2, alfajiri na mapema, yawezekana ilikuwa ni saa 11, mimi sijui, yepeke sakataka. Maria Magdalena na Mariamu yule wa pili wakaenda kaburini, wakakuta mlango umefunguka, wakakuta mlango umefunguka, wakamwona mtu mmoja anameta meta sana. Wakawauliza, mnatafuta nini? Wakasema, tunamtafuta Yesu mwana Mungu aliye hai. Nani aliyemwondoa wapi? Nani aliyemwondoa hapa? Tuonyeshe wapi walikomweka, twende tukamwone. Yule mtu malaika akawaambia, ngoja niwaambie, zamu ya 4 alikuja malaika kutoka mbinguni. Wewe ni mkali kuliko wewe, ana mapanga mbele nyuma na kushoto na kulia. Wewe, yule malaika anawasimulia kina Mariamu Magdalena, wanawake piga moto. Ndio maana mwanamke unapigwa vita na shetani. Wanawake wawili hawa wakasikiliza ushuhuda. Malaika anawaambia ya kwamba alishuka malaika mmoja mwenye uwezo wote aliyetumwa na Mungu kama Mungu alikuja. Wewe, zimetokea ngumi hapa, mashetani yote yamepigwa, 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 mengine kichwa chini miguu juu, yamepigwa, mengine mikono imekatika, yamepigwa, mengine hayana hali, mengine yalilala kabisa kabisa kifafa, yalikufa, yalikufa. Yule malaika, ngoja nikwambie, alilichukua ili jiwe akalivingirisha. Ngoja nikwambie, alikuwa mmoja tu, alilivingirisha hilo jiwe alafu akalikalia, na kwa kumwogopa wale malaika waliogopa, walikimbia mapepo, majini walikimbia mapepo, majini walikimbia mapepo. Dunia nayo habari kwako ya kwamba hakuna la kumshinda huyu mwanaume Yesu. Yepepepepepe, hakuna la kumshinda huyu mwanaume Yesu. Kama alishinda mauti, kama alishinda mauti, nani aliwahi kushinda mauti? Hata baba yako hakushinda mauti. Yesu jogoo, Yesu jogoo alishinda mauti, atakushindia magumu ulionayo. Jipe moyo, jipe moyo, acha kumkana Yesu, jipe moyo, inuka sasa kwa jina la Bwana. Inuka upe pale ulipokata tamaa. Yesu anakuita upya, anawika. Akishawika saa 10 na saa 9 ataendelea kuwika saa 10, saa 11, saa 11 wanainuka wengine wale jeuri, wanasema na wenyewe, amkeni tupingane naye tena. Anawaambia, nimekwisha kushinda kifo na mauti, nimekwisha kumshinda shetani. Nyie ndiye kina nani, kina bwana mdogo, nimekwisha kushinda kifo na mauti. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu wa dunia, aliyeshinda kifo na mauti ameshuka, anawika, anawika saa 9, zamu ya 4, anamtafuta mtu wa kumponya, anamtafuta mtu wa kumwokoa, anamtafuta mtu aje kwake. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, la popopo, nami nitawapumzisha, nami nitawapumzisha. Ngoja nikwambie, siku moja aliachana na wanafunzi wake. Alipoachana na wanafunzi wake akaenda kuomba mlimani, akamwambia nendeni na chombo baharini. Walipokuwa wanaenda na chombo baharini, zamu ya 4 saa 9, Petro na wenzake kina Yohana wakamwona mtu anatembea juu ya maji. Ilikuwa zamu ya 4 ile.
Soma mwenyewe katika Mathayo 14:25-29. Ilikuwa ni zamu ya nne. Ilikuwa zamu ya nne. Wanafunzi wakamwona Yesu wakasema ni mzuka. Hapana, sio mzuka, ni Yesu. Yeah. Petro na wenzake wakamwona anakuja, wakataka kukimbia. Yesu akamwambia, msiogope, msiogope, ni mimi. Petro kiherehere, na wewe kiherehere kama Petro. Petro aliposikia ni Yesu na alipomwangalia akamkumbuka yaliyomtokea msalabani, akashinda. Petro akamwambia, Bwana, niambie na mimi nije nitembee juu ya maji. Akamwambia, njoo. Petro akatoka ndani ya mtumbwi akaanza kutembea juu ya maji. Watu hawajafahamu. Akaanza kutembea juu ya maji. Biblia inasema ilikuwa ni zamu ya nne, ilikuwa ni saa 9 alfajiri. Huyo Yesu akiwa anatembea juu ya maji. Ngoja nikwambie, Ufunuo Yohana 17 mstari wa 15, Yohana anasema maji uliyoyaona ni watu. Manake nini? Yesu ule mfano wa kutembea juu ya bahari, manake peke yake ndio jogoo anayeweza kutembea juu ya wanadamu wote, juu ya wafalme wote, juu ya wachungaji wote, juu ya manabii wote, juu ya mitume wote, juu ya wenye akili na watu wote. Yeye ndio mwenye uwezo wa kutembea juu yao. Petro naye akasema nataka ni mimi nitembee juu ya maji. Akajaribu kutembea, akajaribu kutembea kama wewe ulivyojaribu. Umejaribu kutembea juu ya wanadamu, umeshinda pombe, umeshinda sigara, umeshinda uzinzi na uasherati, lakini ghafla majaribu yamekurudisha nyuma, maumivu yamekurudisha nyuma, ukazama. Petro alizama. Petro alipokuwa anazama, na wewe umezama, unataka kwenda kwa mtume na nabii ukaombewe, ukanywe mafuta, ukanywe maji ya baraka, ukakanyage mafuta. Shida ni nini? Yesu amechelewa. Basi baada ya kuchelewa, dunia inakuvuta, watu wanakuvuta, maji yanakuvuta. Rudi, usiende kwa mtume na nabii. Yeah, Petro hakwenda kwenda tena chini ya maji. Hapana, alimwita Yesu akamwambia, Yesu niokoe. Yesu alimvuta akampandisha. Hiyo ndiyo dawa. Mwite Yesu akuokoe na matatizo uliyo nayo. Mwite Yesu akuokoe na magonjwa uliyo nayo. Mwite Yesu akuokoe na kisukari ulicho nacho. Mwite Yesu akuokoe na presha uliyo nayo. Mwite Yesu akuokoe na madeni uliyo nayo. Usimwite mwanadamu, mwanadamu hawezi kukusaidia. Usiwaite mitume na manabii wakupe maji, hapana. Mwite Yesu wewe, usizame ndani ya dunia. Ropopopopo. Wangapi leo wataamka upya kuja kwa Yesu? Wangapi wataamka upya kwa jina la Yesu? Wapendwa, hizi ni siku za mwisho. Kama ni siku za mwisho, ni wakati wa kumjia Yesu. Oh, sauti inalia, sauti inalia ya jogoo. Njoo pa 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 pa. Mimi ndo mmiliki wa dunia. Marekani jogoo wanawika, Australia jogoo wanawika, Ulaya jogoo wanawika, Afrika jogoo wanawika. Huyo ni Yesu anakuita sasa, anakuambia njoo. Petro alikata tamaa, akaamua kuacha, lakini alizingatia moyoni mwake, akamjia Yesu tena. Mchungaji, njoo kwa Yesu. Umewaona mitume na manabii wanavyopata pesa, na wanataka kwenda uzamwe na dunia, uzame katika dunia, ukatafute uchawi, ukafanyia usodoma ili upate pesa, unazama katika maji. Petro alitubu, na wewe tubu leo, njoo kwa Yesu leo. Naongea na wewe, umekata tamaa, unaumwa, umeugua miaka mingi, umezama katika dunia, unasema simtaki Yesu tena. Yesu ndiye mtoa uzima, Yesu ndiye mtoa uzima, Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni, ndiye anayeweza kutupa uzima. Shetani hana uzima, dunia haina uzima, kinyume chake atakupeleka motoni. Njoo kwa Yesu leo kwa jina la Bwana, njoo kwa Yesu leo kwa jina la Bwana. Inuka kwa jina la Yesu, inuka tena kwa jina la Yesu. Anaweza kukuponya, anaweza kukutakasa, anaweza kukushindia dhambi. Unaweza kuacha pombe, unaweza kuacha sigara. Wangapi wako tayari kumfuata Yesu upya tena? Wangapi wako tayari kumfuata Yesu tena jamani? Dunia inapita na mambo yake. Dunia Pita na mambo yako. Wangapi nasema sasa, pamoja na magonjwa niliyo nayo, imenipasa kuingia mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Unajua nimeumwa miaka 3. Nataka nikukumbushe, nenda Muhimbili, nenda KCMC, nenda hospitali za rufaa. Wako wagonjwa wana miaka 5 wako hospitalini. Si afadhali yako wewe? Unaweza hata kusikiliza neno, unaweza kufungua teledio. Wenzako wanajinyea hapo hapo, wana kopo la kujisaidia hapo hapo. Wenzako hawatembei, wewe unaweza kutembea kwenda mpaka chooni. Wenzako hawawezi kwenda chooni, wanajinyea hapo hapo. Jipe moyo, bado Yesu anaweza kukuponya. Alishinda kifo na mauti. Sembuse kigonjwa ulicho nacho, sembuse shida ulio nayo, sembuse mateso ulio nayo. Njoo leo kwa Yesu, njoo leo kwa Yesu. Wangapi watakuja kwa Yesu leo? Mimi mchungaji, nimefanya dhambi sasa mpaka nimechoka, shetani mpaka naye hanipendi. Nifanye nini? Yesu anakuita njoo. Anawika, anawika kama jogoo, anakuambia njoo. Dhambi, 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 dhambi inamvuta shetani, inamvuta shetani. Ushoga, ushoga unamvuta shetani. Ndoa za jinsia moja zinamvuta shetani. Naongea na wewe kaka unayejichua, umemwacha Mungu kwa sababu ya mateso, sasa unajichua, tubu dhambi yako. Naongea na wewe binti, msagaji mkubwa, msagaji mkubwa, mwambie Yesu, natubu leo, naomba nisamehe. Ndugu zangu, tunakaribia na mwisho wa dunia, tunakaribia na mwisho wa dunia. Dunia tunaiacha, dunia tunaiacha, dunia tunaiacha. Mwambie Yesu akupe neema. Wewe uliyechoka, wewe uliyechoka na majaribu, umechoka na shida, mwambie Yesu nisaidie, nivushe hapa, nivushe hapa, nivushe hapa. Naomba usinong'one, naomba usinong'one. Kelele yako ni ya muhimu, sauti yako ni ya muhimu. Piga kelele na hayo machozi, mwambie Yesu hili yako na Elia, mwambie Yesu nivushe hapa, nivushe hapa, nivushe hapa. Petro alilia, wewe ni nani usilie? Mtume Petro alilia, labda huna majaribu, labda huna vita, mwambie Yesu nivushe hapa. Bora mlilie Yesu leo, mwambie akusamehe, mwambie akusamehe. Tanzania, mlilie Bwana Yesu akusamehe hizo dhambi zako, huo ulawiti wako, huo ushoga wako, mwambie Yesu akusamehe. Hayo madeni yako, mwambie Yesu akusamehe. Ye. Mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu akusamehe. Nalia na Tanzania, nalia na Tanzania, nalia na mabinti mnaofanya usodoma, na binti, binti, binti unafanya usodoma, mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu akusamehe. Unaenda jehanamu, unaenda jehanamu binti, binti, naongea na wewe binti, wewe msagaji, unapenda ndoa za jinsia moja, wanawake kwa wanawake, hayo ndio unayapenda. Jehanamu inakusubiri, jehanamu inakusubiri, jehanamu inakusubiri. Naongea na wewe ndugu yangu, naongea na wewe kaka yangu, unapenda kujichua, jehanamu inakusubiri. Tubu dhambi zako, mwambie Yesu akusamehe, mwambie Yesu akusamehe. Parapanda karibu italia, parapanda karibu italia. Kila jicho litaona Yesu akiwa kule juu mawinguni akituita njoo. Wewe utaenda kwa sababu ya dhambi, wewe utaenda kwa sababu ya usagaji, wewe utaenda kwa sababu humtaki Yesu, umemchukia Yesu. Eti unasema Yesu amekutenda mabaya. Sio Yesu amekutenda mabaya, shetani ndiye amekutenda mabaya. Usimwache Yesu kwa sababu unapigwa na mume wako. Endelea mbele, endelea mbele, endelea mbele. Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Oh, ya. Mlilie, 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 mlilie. Ah, ah, ah. Anaweza yote, atakuponya leo, atakuponya leo. Amka upya, amka upya, amka upya, piga moto upya, hubiri injili upya, fuatilia upya, fanya kazi ya Mungu pamoja na madeni ulio nayo, pamoja na shida ulizo nazo. Endelea mbele, usirudi nyuma, usikate tamaa. Petro hakurudi moja kwa moja, alimrudia Yesu, akamlilia Yesu. Na wewe wiki hii endelea kumlilia Yesu. Yesu aingie ndani ya moyo wako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aliwaambia wale mama waliokuwa wanalia, wakasema, msinililie mimi, jililieni ninyi nafsi zenu na watoto wenu.
Bwana akusaidie, Bwana akusaidie ndugu yangu, usiache wokovu kwa sababu ya magumu ulionayo, usiache wokovu, endelea, washa moto. Tuonane wiki ijayo, Ijumaa kama ya leo, saa 3 asubuhi, saa 3 usiku mpaka saa 4 kamili. Bye bye.